Kwenye kadhia hii. Moja, baada ya kadhia hii kujitokeza na sisi kuamua kufanya mawasiliano pamoja na wizara, naona wizara imechukua hatua ya kwanza leo. Wametoa statement ya kuhakikisha hawa wasambazaji ambao wamefutiwa leseni zao wawasilishe utetezi wao wizarani. Jambo ambalo sisi tuliwaambia tangu awali kwamba huwezi kumhukumu mtu kabla hujamsikiliza. Principle of natural justice iko wapi? But at least wamesema wapeleke utetezi wao na mwisho ni mwezi Mei. Sasa sisi tunataka tuwatoe hapa kwenye kupeleka utetezi. Unamtaka huyu mtu alete utetezi wakati fault ni ya system yako. Ninyi waandishi nikiwaulizeni hapa, umewahi kununua vocha halafu kaiingiza wakati mtandao uko chini, halafu baadaye ukijaribu kuingiza mara mbili tatu ikajidabo? Haiwezi kujidabo. Lakini system ambayo anaitumia serikali, QR code kuiscan ikishindwa kurespondi wakati mtandao haupo, baadaye mtandao ukija inajidabo mara mbili mara tatu. Hii ni fault ambayo serikali ilitakiwa at least kabla ya kuingiza huu mfumo kwa watumiaji waufanyie pilot kwanza. Wangeufanyia pilot haya matatizo yasingejitokeza. Lakini pili, wameingiza huu mfumo kwa wafanyabiashara, hawajawahi kwenda hata kutoa hiyo elimu kwa wafanyabiashara. Wito wetu, jambo la kwanza, badala ya kutumia model ya awamu ya tano ya kufilisi wafanyabiashara kama ilivyokuwa wakati huo, kuchukua na kupora fedha kwa wafanyabiashara ya maduka ya fedha na kufungia maduka ya fedha, serikali ikubali kweli kuwa mfumo wao wa ugawaji wa mbolea kwa wakulima kwa kutumia QR code una changamoto ambazo zitaleta hasara kwa serikali kutokana na kuingiza taarifa za mbolea moja zaidi ya mara moja. Hivyo haiwezekani hasara ikabebwa na wakala kwa 100%. Serikali ikutane na mawakala na kujadili swala hili kwa kina ili kuleta ufumbuzi kwa mkulima, kwa sababu burden saizi inakuja kwa mkulima. Mkulima ambaye yuko Njombe hapati mbolea sasa na yuko kwenye msimu wa mwisho. Lakini jambo la pili, mfumo mzima ufanyiwe special audit. Kama ni kweli mtu amesupply mbolea na QR code zina namba kwenye system, obvious zitakuwa zinasoma. Wafanye special audit, watagundua huyu wakala alipewa mbolea kiasi gani, na kwa sababu kuna rekodi za wakala kuchukua mbolea, anachukua mifuko 600, na akipewa mfuko 600 anapewa na vocha 600. Wakifanya audit kwamba huyu wakala amepewa mbolea kiasi gani, watagundua anadai kiasi gani. Kama stoku yake imekwisha mbolea, watagundua kwamba anadai maximum ya kile kiwango ambacho alifanya nini, alichukua mbolea kwa makampuni. Lakini jambo la tatu, serikali isijiingize katika matatizo ya kihistoria ya kutengeneza kampuni ambazo aidha wana maslahi binafsi na kuua makampuni mengine, nchi ije kuingia katika crisis kubwa kama ilivyokuwa katika kesi ya Richmond na Dowans ya umeme, kwa sababu iko minong'ono kwamba aidha ni wizara au ni serikali kwa ujumla wana kampuni yao ambayo haijulikani, wanataka kuingiza kwenye biashara ya usambazaji wa mbolea nchini. Haya mambo ndio yalituletea matatizo wakati wa mgogoro wa Richmond na Dowans. Sio bwana? Baada ya serikali kufanya audit kufanyika na kubaini hasara na kulipa viwango stahiki, ni vyema sasa serikali ikaja sasa na mfumo ambao umefanyiwa pilot ya kutosha. Wamejiridhisha kwamba mfumo huu una usalama. Hakuna mahali tutamuibia mkulima, hakuna mahali tutamuibia huyu mtu wa katikati kwa maana ya mfanyabiashara, wakala na makampuni, lakini vile vile na serikali iweze kupata hasara.